Chadema tumepitia katika wakati mgumu, sio Chadema tu, najua hata wananchi wa kawaida mmepitia wakati mgumu sana kipindi cha Mwenda Zake, sio ndio jamani? Kwa sababu hata mtendaji alikuwa na mabawa, si ndivyo? Kwa sababu kila mmoja kwa nafsi yake alinyanyasika katika mji huu. Ndio mji wa kwanza kwenye nchi nzima ambao watu wamenyanyasika sana, wametishwa sana, lakini nawapongeza wana Tunduma kwa maombi yenu. Kila ambacho mlikuwa mnasikitika, mnamwomba Mungu, Mungu aliwatendea mambo makubwa, kwa sababu yule ambaye alifanya hao watendaji na mkuu wa wilaya atunyanyase, Mungu alimchukua. Mungu ana nguvu sana. Wanasema Mungu huwezi kumdhihaki. Kama unatenda mema, jidhihirishe mbele ya Mungu sema unatenda mema. Ukiwa kama unatenda mabaya alafu unasema mimi natenda mema, watu wanakuona na Mungu pia anakuona. Tunamshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotendea wana Tunduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Tunduma tunawashukuru sisi kama chama kwa sababu muda wote mlienda gerezani kuwaona ndugu zetu pamoja na mimi mwenyekiti wenu nilikuwa ndani. Hamkukata tamaa, lakini wapo wana CCM ambao walikuja maeneo yale kutuona. Tunawashukuru nao kwa sababu walipinga ule udhalimu ambao walikuwa wanaufanya CCM. Si ndio jamani? Kwa nao tunawashukuru kwa sababu tukiwachukia wana CCM hatutapata watu. Kuna watu ambao tunahitaji wana CCM na ambao wanachama watunge mkono kuhakikisha tunaikomboa taifa. Lakini nawashukuru hata wafanya biashara ambao mlikuwa pamoja nasi, ambao mnaendelea kutupigania kila tunapoitia mkutano, mnaendelea kutuchangia. Tunawashukuru sana. Mwendelee kutuchangia kwa sababu ikawa tunaifanya kwa ajili yenu nyinyi. Kwa sababu mnafanya biashara, mnakumbuka kipindi cha mwenda zake, biashara watu hapa kila muda TRA wako mlangoni, si ndivyo? Ukibeba kamzigo kadogo hata mbolea tu moja au mbegu kilo 10, askari amekukamata, si ndivyo jamani? Haya mambo ndio bayana ambayo tunasema kuna ujirani mwema. Mtu anachukua kilo 10 pale, askari anaanza kukamata. Askari sio TRA. Kwanza sio kazi yake kukamata magendo. Kwa sababu askari ndio awe na TRA. Sio yeye anakuta kichipaka anakupiga na faini huko huko. Na wewe OCD nasikia ile swali uliangalia sana. Ndugu zangu, nataka niongee mambo ya msingi sana. Kwenye mji huu ndio mji wa kwanza kuwa na miradi ambayo ina uwizi kila sehemu. Si ndio jamani? Si mmesikia? Kwa hapa nataka tutamke neno moja. Nikisema mlima mnasema mwizi. Kwa hiyo mnamalizia mlima, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, Silinde. Unajua kwa nini nimesema haya? Kwa nini nimesema haya? Mbunge ambaye alipita, mbunge wa michongo, toka uwizi umeanza kufanyika hapa Tunduma, wanatangaza ya wizi, hajawahi kuitisha mkutano, hajawahi kukemea uwizi. Kwa hiyo tunasema na yeye ni mwizi. Katibu wake Silinde, unakumbuka Silinde kipindi cha kampeni alizunguka kila sehemu, anasema Mwakabanje muuaji, Isa muuaji, Mwakabanje muuaji, nani muuaji? Aliwaambia kila wana Tunduma, lakini wana Tunduma mlikuwa mnatujua vizuri, na ndio maana mlikuwa msikilizi, si ndivyo? Alikuwa na machozi, lakini leo si tuko nje. Kwa nini leo hii katibu wake amechukua mbolea, wakulima wanateseka, wanapanga foleni asubuhi mpaka jioni, yeye katibu wake anasafisha mbolea kwenda Zambia? Umewahi kumsikia anatoa taarifa? Umewahi kumsikia anatoa taarifa? Ina maana walikuwa wanaiba pamoja, si ndivyo? Ina maana hajawa kuongoza wana Tunduma, amekuja kutuibia, si maana yake? Ndio maana tunasema tu kama yuko sahihi ajitokeze aseme kusema huyu katibu wangu ni mwizi, ili tujue kusema kumbe Silinde anatenda haki, anaweza kumsemea kila mmoja mmoja. Katibu wake mpaka leo yuko nje, na kama walikuwa wanaona walikuwa wanataka kumfishia aibu, wasingemweka ndani. Wamemweka ndani zaidi ya siku 6 kwa sababu ya Silinde anasema yuko karibu na mkubwa fulani, kwa akaamua kupiga simu moja kwa moja, lakini watu wa mkoani walikataa kabisa, na ndio maana walimhamisha mpaka mkoani. Nataka niseme jambo lingine. Kwa nini nimesema nani mkurugenzi ni mwizi? Mkuu na Mheshimiwa mbunge bunge la wananchi Mheshimiwa Mwakajoka amesema mkurugenzi ni mwizi kwa sababu huwezi kuchukua Mali ya umma ukapeleka Morogoro kwenda kujenga ghorofa yako, lakini mishahara ya mkurugenzi inaeleweka, si ndivyo? Pesa zinazokuwa zinapotea, alafu tunakuona mkurugenzi unajenga ghorofa, tunajua hizo ndio pesa zetu, si ndio manake? Kwa sababu hakuna kinachofichika.
Sana. Kwa naomba mwenyekiti wa halmashauri msindikize mheshimiwa
Sasa hivi pale amepunguza watumishi, analeta ndugu zake wakuu wa idara ili angalau wamfichie nini? Wamfichie siri. Lakini huu mji sio wa familia yake. Huu mji ni wana Tunduma. Huu mji ni wa Tanzania. Kwa jitathmini na aliyemwajiri kumleta Tunduma. Tutafanya maandamano siku moja hapa akiendelea na hiyo tabia ili kumdhihirisha rais kusema mtu aliyemleta ni mwizi. Kwa nini tunasema Mlimba ni mwizi? Kwa sababu hakuna mradi unaopita kwenye mji wa Tunduma unaofanyika bila Mlimba kutia saini. Na hakuna mradi unaofanyika kwenye mji wa Tunduma bila mkurugenzi kutia saini. Mkurugenzi anatia saini. Kama unakamata wale wakuu wa idara wengine wanasema wameiba, waliiba saa ngapi wakati yeye mkurugenzi ndio anayetoa pesa na Mlimba? Na kama ametoa pesa, wakati anatoa pesa hakujua kusema kuna mradi haujafanyika? Alijua, ila alijua tu kusema atawasingizia watu fulani, wanajifanya wana Tunduma, hatufahamu. Sisi tunafahamu kusema pesa za wananchi zinatolewa na mkurugenzi. Mkuu wa idara anapeleka document. Akipeleka document anasema kuna kazi imefanya nini? Mkurugenzi anatakiwa akajiridhishe. Mkuu nani mlinzi anatakiwa akafanya nini? Akajiridhishe. Lakini wanatoa pesa kwa sababu kuna mgao. Si ndivyo? Amesema jambo lingine mheshimiwa mbunge hapa. Kuna pesa bilioni 1 milioni 700 kuongeza kwenye miradi. Hizo pesa zimesimama zifanye kazi kwa sababu jambo moja tu. Zile pesa si zinaenda kwenye makata? Zimeenda kwenye makata kule. Ina maana mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri kuna mgao, maana pale hujaelewa. Kwa ina maana wanalazimisha wapate mgao kwenye zile pesa, ndio maana ule mgao nani wamesimamisha. Kwa sababu sio vizuri mwenyekiti wa halmashauri unaenda kwenye kata husika, unaenda kusimamisha wajenzi. Yaani mtu wa ujenzi unamsimamisha eti kisa tu wewe ni mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri unapoenda sehemu kwenye kata fulani lazima ukutane na diwani wa eneo husika ili mzungumze, ndio kupeleka maeneo husika. Mimi siwezi kuja hapa bila Mwakabanje, si ndivyo? Mimi mwenyekiti wangu ambaye ananikaribisha hapa ni Mwakabanje. Kwa hiyo ninapofika hapa siwezi kwenda kwenye kata moja kwa moja. Lazima nifike hapa nitakutana na Mwakabanje, Mwakabanje atanionyesha, ndio mwenyeji wangu hata kama mimi niko hapa. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia wananchi kusema Mlimba ni mwizi. Na hakuna lugha nyingine ya kumwambia Mlimba. Ni kweli ndugu yetu, kama anavyolalamika yeye Isa ananipiga sana, ni ndugu yangu. Kaenda kama ni ndugu yangu, nitakupiga kwa sababu unaiba hela za wananchi. Lazima nikupiga kwa sababu ni mwizi. Sawa, kulikuwa na haja gani ndugu zangu? Leo hii tuna barabara hii ina mashimo matupu. Hii leo tuna transformer kwenda Sogea. Wewe kuona wapi? Karani kanaanzia pale kwenye barabara ya vumbi, kanaishi kwenye barabara ya vumbi. Si ndivyo? Hapo ni Karani. Kwa nini usitengeneze barabara kutoka hapo kwenda Sogea? Wanasema nakusanya bilioni ngapi? Bilioni 13. Hapa pana sio chini ya bilioni 1 tu. Kuchukua bilioni 1 kuondoa msongamano wa kule mjini, kutengeneza barabara kwenda Sogea, kwani shida iko wapi? Anaanza na barabara kale kuwaridhisha si wana mwaka, sijajua. Wana mwaka wanakujua vizuri kwa sababu moja wakuchagua. Hawakuchagua, umepita bila kupingwa, umewanyanyasa wana mwaka kati waliondoka kwenye nyumba zao kwa sababu ningekuwa ni mimi, pamoja na kusema alipita bila kupingwa, kipindi kile kile cha zamani kile itaki aitishe kwa busara tu za kawaida, kwa sababu ni kijana ambaye tulikuwa naye Chadema, tulimfanyia mambo mazuri sana. Ili kuwepo Mlimba hapa ni Chadema, ni baraka za Chadema kuwepo Mlimba. Hakuwa na ndoto ya kuwa diwani Mlimba. Nakumbuka kuna uchaguzi mmoja alifiwa na mama yake, si ndivyo, na baba yake sijui. Tuliahirisha uchaguzi aje. Tulikuwa na upendo wa dhati, lakini hatukujua kenye kiko ndani ya mtu. Sawa? Lakini
mwenyekiti wa mkoa, asante.
watu wa Mwanga
DJ kidogo kabla ya
amewanyanyasa watu wa Mwanga Kati, walihama nyumba zao kwa ajili ya Mlimba. Na tunasema Mlimba, kama unaenda tena kuiba hela watu Mwanga Kati, wewe ni mtu ambaye unahitaji ulaaniwe kabisa, unaonekana una laana, kwa sababu hakuna mtu katili kama Mlimba. Tunajua kwenye vikao vya ulinzi na usalama wakimuita alikuwa analia na kulia kwa ajili ya kusema huyu akamatwe, lazima fulani akamatwe. Hii sio swala la busara, hata ubinadamu hana.
Kwa kama yeye hana ubinadamu, anaiba hela za Tunduma, anahongwa ako kagari, mabilioni ya pesa anaondoka, alafu sema sisi tumwache? Haiwezekaniki. Kwa wananchi wa mji wa Tunduma, mimi napenda niwaambie hivi, CCM ni waizi. Kwani mmesikia hapa viongozi wa CCM wanaongea? Umesikia CCM ya viongozi mikutano amesema iko wazi, kila mtu afanye mikutano. Umesikia CCM wanakemea viongozi wao? Kwa sababu kuna mgao wanapata, si ndivyo? Mwenyekiti wa CCM mkoa yupo, mwenyekiti wa wilaya yupo, lakini hakuna kitu wanachokifanya. Kwa hiyo nataka niwaambie tu, ili twende sawa, ili twende sawa katika taifa hili, ili twende sawa katika mji wetu wa Tunduma, tuna wajibu kila mmoja mmoja tuliokuwepo hapa na wenye wapo hapa kuhakikisha tunapata katiba mpya. Nasikia? Kwa sababu katiba mpya au uchaguzi sio uchaguzi wa Chadema tu. Mimi nataka niwaambie, kama mnazembea kwenye uchaguzi ndio mateso yao ya mwenda zake, si ndivyo? Wanasema kalaleni na nyinyi mnakubali kwenda kulala. Hakuna kulala kwenye uchaguzi mpaka tutangazwe. Mkienda kulala wanaiba, si ndivyo? Wanapiga mabomu. Na niwaambie kitu kimoja, hawa polisi hao watu tukiamua wote hapa tuingie kwenye uchaguzi, hakuna atakayepiga bomu. Hakuna atakayepiga bomu. Ila mkiona kidogo tu mkasambaratika, wanapiga, wanajua ni waoga. Mimi nataka niwaambie uchaguzi wa tripu hii, ama zao ama zake. Na tena niwaambie, wajue kabisa kusema huu uchaguzi sio mchezo. Tundu Lissu kama kusema atakaye haribu uchaguzi atakwenda na maji. Si ndivyo? Yupo. Walioharibu uchaguzi wote wali Mungu aliwachukua, si ndivyo? Kwa hiyo tunataka tuwape tahadhari. Kuna watu wanasema sema eti huko mimi tripu hii hata kama sio Silinde naingia mimi.
Wote wakati mwenyekiti wa mkoa anashuka, Mheshimiwa Mwakajumba,
Ingia yoyote atakayeingia, sisi tunacheza naye.
ulituambia kwenye ratiba yako, sasa unaalika.
Hakuna tunayeogopa hapa. Na ni vizuri wajage tu. Walionyang'anya baskeli za watu nao waje. Tunawahitaji. Kwa sababu tuna video, tutakuwa tunapiga kwenye vidole mle mle. Kuna mtu tunamwogopa, sisi ndio tuna watu. Sisi tunafanya biashara, sisi tuna watu waliobomolewa nyumba, tuna wanachadema, tuna makundi matatu ambayo yanatunga mkono. Najua wanawatishia hata watu baadhi ya wafanya biashara, msiwachangie Chadema, wanachunguza. Sisi hatutegemea wafanya biashara tu wakubwa wakubwa. Hawa wafanya biashara wadogo wadogo 200 200 zao sisi zinatosha sana. Wanatuchangia na kampeni zinaenda na mikutano inaenda. Baada ya kusema hayo,